Njo zenye zitakuwa naongea na watu. Mamashine omwe kumanani kumabutike, unaingia mubutike, unafanya nini? Unaongea na mashine, unauliza bei hata ya allumette, itakwambia ni 50 francs. Utaona jinsi gani ya kuongea nao na utaipatia nini? Utaipatia franga. Ndio maana tuliwaambia ke internet inatumikaka na numérique. Alors hizi mashine zinatumikaka mu numérique juu ina ni hii numérique iko nani, iko bitcoin, blockchain. Juu utumikisha hii numérique, il faut unakuwa na wallet, donc iko électronique, juu kwa naweka mo hizi franga zako. Na kama unapenda uelewe hii mécanique uswate hii blockchain, hii inani wallet, tuko na ingine conférence l'été mwa hii dimanche mwezi ya tano, il faut unaenda ji faire développer tena, unasikia wengine zaidi kule watafundisha tena watu zaidi. Billet ni moins cher, iko tu $15. Wasikia iko $15. Alors basi au moins mu 3 mois, da 3 mois batalipa balimu munini mwa hii numérique. Il faut wanakuwa na ile mawallet juu waweze kubalipa hizi franga, juu waweze kuzitumikisha. Oro batu abajue tumikisha hii numérique, ndio maana crise itakuwa vile na kubalimu. Ndio maana inaweza kuwa banashindwa na kubalipa juu hawayajua kutumikisha hii nini, hii mécanique. Il faut banajifunza juu waweze kupata hizi franga. Oro kujifunza haiko facile. Juu utumikishe nani internet haiko facile. Juu kwa na compte ya internet iko franga mrefu sana, pas moins de 5000 $ juu kuwe na compte ku internet. Parce que juu kuwe na accès ya nani ya YouTube, ya compte ya YouTube haiko facile. Juu basa banani ba Marcelo unaonaka gisi banafaka mahubiri zao ku internet. Juu baaccéder kwa ile internet habakupanaka franga za kidogo. Mais avec ile internet biko na gagner pale vie yao. Akifaa mahubiri yake, kama watasema wewe kuingia mule kwa accéder mwa ile compte yake itaomba unalipa siuwe. Donc kwa accéder mwa ile internet, mwa ile compte yake, vie yako kwa par exemple $8. Ndio kama watu sijue disi bana nani wana accéder kwa ile compte yake mu journée, iko franga ngapi yenye ameingiza? Au moins $80. Usate ni huit, ni nani, ni 1000 personnes. Donc unaongezea trois chiffres nyuma ya ile huit, ni franga yenye atakuwa ameingiza. Ndio maana ilikuwa tunajiadapter na sie tunafanya nini, tunaaccéder, tunatumika na internet. Ndio maana niwaambia mwenye anapenda kutumika aelewe internet sana. Tuko na ingine formation na nani na president nasema manani ma mashine zitafanya kazi za wanadamu. Ndio maana 80% ya maemploi iko kwa internet. Donc 80% ndio yenye iko tu physiquement. Ndio maana kuko na kutana batu biko namaliza masomo banakosa makazi za kufaa. Kama mnakumbuka jinsi niliwaambia, révolution zinakuyaka ziko namaliza makazi za watu bamoya bamoya. Ndio maana huwa kutana mtu anamaliza masomo mu domaine fulani, menjo ule iko nafata taxi pamoja na ule mwenyewe hakufikaka ta kumasomo, juu kazi haziko.
Zenye tuko nafaa 20% ya makazi inakuwa exploité na combien? Na 97%. Ndio maana uko nakutana crise iko nakuwa ya mingi mumonde. Juu kakazi kenye ningelifaa mie peke tunenda kafaa sijue watu 50. Donc mtu anapata kafranga, hapana, anasema naye afungule kabutiki. Mwingine anapata kafranga na anakutana donc unakutana hii butiki hapa na hapa na hapa, siwe unakosa sasa, ama wote vraiment viko nauzisha. Donc munagabula kidogo kidogo, ndio maana unakutana na commerce sasa ilikuwaka zamani haiko tena saa hizi siku. Juu nakutana mwenye akusomea kata nani commercial hana ta nani notion fulani mu commercial, mais naye anafungula butiki. Jua nini? Bote biko naona kose tena afadhali kuuzisha vitu njo batapata quelque chose. Oro banaingia ku carrière ya wengine, njo nakutana franga inakuwa kidogo. Juu tukauliza bacommerçants gisi walikuwa kanaingiza recette zamani na leo haiko même chose. Recette ishaka kuwa kidogo sana, ishaka shuka sana. Ile yote ni manque d'emploi njo yenye iko na tesa watu. Juu kuko nakosa badiplômés ni ba mingi, balicenciés siyo watu gani, batu wote bashakuwa nafananana mumugini, wa kusoma na mwenye hasome wote ishakuwa niveau moya. Hakuna tena hizi siku kazi ya wakusoma na kazi ya mwenye hasome. Donc ni shida, ni shida sana. Il faut tunaona gisi ya kuréparer na banasema hii quatrième révolution hainako mwenye anasoma, hainako na mwenye hasome. Juu hii téléphone hapa inashinda balicenciés ba 50. Juu kama hajua haelewa internet iko kitu bure na ile masomo yake, donc haiko kitu. Juu mwenye hasoma, mwenye anaelewa hii téléphone anamshinda hakili. Juu hapa avec hii téléphone programme ziko za mingi kwa internet. Avec hii téléphone mi napasha ongea na Mushinwa, ndaongea nani mu langue yangu ya Kiabibo, yeye atasikia mulugha yake ya Kishinwa. Muko programme yenye banatiaka mo banaitaka nini, translate. Donc unatiaka mo ile programme mu téléphone translate, hata mtu atasema mulugha yake, wewe utafaa translate, una transmettre mulugha yako yenye unasikiaka na unaongeaka na makope zako zote unapaswa zifaa na mtu yoyote na kila lugha yoyote, na maisha unaigagner. Juu ya lazima mudunia mu vie ni nini? Ni kugagner maisha. Il faut na survivre kudunia, unaweza kuishi kudunia juu fe nini? Juu endake mbinguni. Siuwe kama omwe ukufe mu magumu na njo utendaka mbinguni. Oko siwazi. Oro juu uendake mbinguni, il faut uishi kwanza kudunia. Njo vile. Njo maana il faut shie wote tunajiadapter kwa hii quatrième révolution. Donc kila étape yenye nakuya il faut kuona gisi gani ya kujiadapter kwayo. Njo banasema mwa hii quatrième révolution bamingi habatajiadapter kwayo, na au moins 30% ya population itakufa juu ya ignorance, juu ya bubishi bwenye batu banazoeaka faa, paske quatrième révolution iko nakuya, banasema un pas de géant, donc iko nakia na vitesse ya mingi. Tuliingiaka mwayo zamani mais na hatujue, tuliingiaka mwa quatrième révolution zamani na hatujue. Njo maana banasema batu batakufa au moins 30% ya population juu ya ignorance, juu ya kutoelewa vitu gisi viko nakuya. Juu uko akutana bashatengeneza marobots za mingi zenye ziko nafaa kazi zenye banadamu biko nafaa.